Si vizuri kumwaibisha mwenzako mara mbili, lakini mimi nawaambia kwamba huu ndio moto tumeanza hapa, ndio tumeanza. Na kama unakumbuka wakati Mayele ametoka, na kwanza sio achana habari za Mayele, leo walivyoona kikosi wakasema kwamba ili mradi Pacome hayupo, wanayanga wamekwisha. Unaona, hawajui. Kwanza mimi niambie kwamba jamani, sisi ndio ambayo CAF wameingilia kati, tusiende nusu fainali ya CAF. Maana yake sisi tulikuwa tunasonga mbele. Kwa hiyo sisi tunacheza na Simba, tunacheza na Simba tukiwa najua kabisa kwamba tunacheza na watu ambao wako chini.
Simba wamemaliza na Arajiga kawabeba
Kumbuka sisi kwanza, yani yale machungu, yani wana bahati. Machungu tuliyoyapata kule Mamelodi kwa kunyang'anywa goli la hadharani ndio takiwa tumalizie leo.
Pointi 12.
Kiufupi ni kwamba sasa hivi hatuangalie hapa, tunaangalia mbele.
Hamna timu ya kucheza na nyie hapa.
Kwanza ngoja niwaambie kabla yeye hii Simba jamani, niliwaambia kwamba tunaenda kule South Africa. Kwa sasa hivi Afrika hakuna timu ya kuizidi Yanga.
Hakuna kabisa, hakuna.
Hakuna timu ya kuifunga Yanga hata magoli matatu. Ili goli ambayo wamepata sasa hivi la kupata mbili, la kupata moja ni kwamba ilikuwa papatu papatu. Na ukiangalia mchezaji wetu eneo wanasema bado mdogo, lakini anatakiwa rekebisho. Kwa mfano Mzize pale kulikuwa na clear goli mbili. Yaani leo kulikuwa bado kulikuwa na tano nyingine.
Tano zilikuwa zinarudi.
Lakini mke wako. Ya nini kuhangaika kila siku mpige bao nyingi? Kidogo unaendelea, kidogo natosha.
Yule mke wetu ndio maana alivyokuwa nikamweka
Chafya, chafya. Mimi ndio mwenyekiti wa tawi la Yanga Mwenge. Wananchi! Kama kawaida.
vizuri sana, safi sana, safi sana. Yesu, nakusikiliza ndugu mwandishi. Ushindi nimeupokea kwa furaha sana, japo sio vile nilivyokuwa nikitegemea kwa magoli yale matano au zaidi ya matano kulingana na timu ya Simba ilivyokuwa kwa mbovu.
Yanga leo imefunga kizezee kwa sababu siku ya wazee, leo ilikuwa siku ya wazee na watu wanafunga kizezee.
Kwamba
Wazee wamecheza mechi wakabaki zao nyumbani.
Tumecheza kizezee.
Wazee wapigagi nyingi.
Wazee.
mtani wangu ni mbovu. Kilichopo leo mtani wangu amebebwa na refari Arajiga. Bila Arajiga leo mtani wangu alikuwa anaangukia tena matano kama sio matano 7 10 alikuwa anapigwa leo. Ndio. Performance ya Joseph Guede inazidi kupanda siku hadi siku. Mimi ndio maana nilikuwa nawaeleza wanayanga wenzangu, hakikisheni kwamba huyu mwamba tunampigania kuhakikisha kwamba kocha awe anampanda mara kwa mara, azidi kupata uzoefu wa soka la Tanzania. Wao wenyewe Simba hivyo wamekubaliana kabisa pona sisi kwamba sasa hivi Yanga ni moto kotea mbali. Kwa sababu ukimweka Clement Mzize ni wa moto, ukimweka Gwedegwede ni wa moto, huku ukimweka Musonda wa moto. Sisi hao, sisi hao.
Nimekuja mzee.
Wasema asante na ninyi pia nawashukuruni sana. Endeleeni kusakata soka kama kawaida, tangazeni kwa haki bila kuficha.